Sasa unaona kama tupo live kabisa ndani ya Ambassador UDOM kabisa, studio kabisa, karibu tunawakilisha kabisa. Unaona, nataka nikwambie kitu kimoja katika maisha, kitu kimoja katika maisha. University ni sehemu pekee ambayo unaweza kuchagua maisha ya kuishi. Unaweza kuchagua mwenyewe uishi kihivi au uishi kivile. Kwa sababu university ukicheza vibaya tu unakuwa kama Atieno poem, unakuwa jamaa Atieno go to university, Atieno sapo, Atieno disco, Atieno leo, unarudi nyumbani kulima bro. Lakini nikwambie kitu kimoja katika maisha tena, usiamini bongo movie kabisa kamwe. Katu kamwe. Wewe uamini mtu wote anakufa, anazikwa na suti. Mtu kafa kabisa amemzika na suti. Kesho yake mzimu unarudi umevaa jezi ya Yanga. Hiyo ni ajabu bro. Bro, ni ajabu, usipigwe biti. Usipigwe biti bro. Halafu katika maisha bro, usiogope kujaribu. Hakuna, usidanganywe kitu kimoja. Hamna comedian handsome. Hamna hata mmoja. Mwangalie Baza hii. Baba, shughuli kuangalia baba, baba, baba kama umeme bro. Bro, alafu kuna kitu kimoja brothers and sisters nataka niwaeleze. Kipindi kile nakuwa nilikuwa naona tofauti ya Afrika na Marekani. Mtoto wa Marekani akidondoka chini, au utasikia oh sorry, sorry my son, sorry my daughter. He, akidondoka bongo, msiliangalie litalia hilo bro. Unaona kuna kitu kingine nataka niseme tena. Unajua sisi ni Tanzania. Tanzania ni nchi pekee ambayo imebarikiwa. Yaani ukitaka kujua sehemu fulani hujafika hapa ni Tanzania. Mtu wa kwanza zote atakuuliza, yaani ukimuuliza hapa ni wapi? Anakuambia kwani umetoka wapi? Hajajibu swali. Hapo anakuja kwani umetoka wapi? Alafu hii Tanzania mtu sasa wanawake wa Tanzania walivyo wa Mbeya, anakuja yani, anakuja chap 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 chap, asikia mtu kafa. Kafariki mtu hapo sasa. Chap tu kwa kwa kwa. Wana fulani abe, wana fulani abe. Nyie bado tumelala huku watu wanakufa. Umepeleka taarifa za msiba au vipi? Alafu kitu kingine bwana ambacho huwa nikimfunza katika maisha. Hivi imagine, chukulia mfano ile hadithi ya Goliath na Daudi. Goliath alipigwa na Daudi jiwe zito. Unajua zito? Hivi imagine ile jiwe lingemkosa Daudi ingekuwaje? Speed ya Daudi lingemkosa Goliath ile jiwe, speed yake ingekuwaje? Alafu nataka nieleze kitu kimoja. Kitu kimoja katika maisha hapa, tunaishi tu lakini hatuelewi tunaenda wapi. Hebu jiulize. Hawa Voda so wajinga kumchukua eti mwanamama anamchukua mwanamama. Eti ukipiga simu hauna salio la kutosha kupiga simu hii. Tafadhali jaribu tena. Wangemchukua mmeni. Hey, hey. Oh bro, unaona unazingua. Una salio alafu unapiga simu. Kuna kitu kingine tena nataka kukieleza. Unajua sisi comedian tunajiproud sana. Unajua comedian, hamna comedian mwenye hela lakini tuna furaha. Ona wakina Joe Master tuna furaha sana. Tunajielewa sana. Unajua tunajielewa wenyewe mwezi fulani yani unakuta pisi. Pisi ni bungi, pisi ni nini? Yaani piskali anajiita na kilo 75. Piskali itakiwa nyepesi. Piskali haiombi hela. Piskali, unaona mbona yani piskali mwendo ule ule yani. Unaona vipi? Nipo live bro, nipo live. Unaona amcheki? Amcheki. Piga hizo makofi tuendelee basi.